Babu lighrai, mlango wa kuchochea. Mlango wa kuchochea. Kuchochea manake kumhamasisha mtu afanye jambo. Wakati mwingine sisi mara nyingi tusema ukichochea manake kama vile unamwambia afanye kitu kibaya. Kwa hivyo unaweza ukasema kuchochea au kuhamasisha, kwa sababu ighra inakuja kwa maana ya kuchochea akafanya jambo baya, kwa sababu inatokana na kuchochea moto. Kwa hivyo siku zote usema kuchochea inakuwa Kiswahili manake kamchochea, anachochea ugomvi, manake lazima itakuwa huko anataka wafanye jambo baya. Lakini kuhamasisha kunaweza kwenda katika jambo zuri. Kwa hivyo ighra ni kuchochea au kuhamasisha. Wanasbu fil ighra'i ghairu multabis, na nasbu katika kuchochea au kuhamasisha ni jambo halina utatanishi. Wa huwa bifi'li mudhmarin, nalo linafanyika kwa kitendo kilichofichwa. Fafham, basi fahamu hicho kitendo kilichofichwa, ukifahamu hakijatajwa hapo kwenye sentence. Waqis, na kisia, pima hapa niweke kitendo gani. Kila mahala pana kitendo chake kilichofichwa. Taqulu, utasema litalibi, kumwambia mwanafunzi, khillan barra, mshikaji mwema, rafiki mwema. Kama mwanao hivi unamwambia, eh bwana, rafiki mwema eh? Yani tafuta rafiki mwema, chagua rafiki mwema. Kwa hivyo khillan barra, ikhtar khillan barra, chagua rafiki mwema. Mtu anakwenda sokoni, nyama nzuri eh? Manake nunua nyama nzuri. Kwa hivyo unaondoa kile kitendo, unakuja na mafaulu bihi moja kwa moja. Hapa khillan barra, kwa hivyo khillan rafiki, mafaulu bihi huyu mansubun bi fi'li mahdhufin taqdiruhu ikhtar khillan barra, chagua rafiki mwema. Huo ni uzungumzaji wa mukhtasari. Allah Allah eh? Allah Allah, unahimiza yule Allah Allah katiwa nasbu pale, ittaqullaha ittaqullaha. Kwa hiyo pana kitendo kimeondolewa, yule alikuwa mafulu bihi li fi'li mahdhufin taqdiruhu. Sasa fafham wa qis. Sisi Waswahili tunayo mengi hayo, lakini hukumbuki tu. Kwa mfano umefika mahala kwa mtu, karibu bwana, chai. Akwambia chai maana yake nini? Kunywa. Kwani chai inafanywa nini kisha kuwekwa? Eh? Kunywa. Tumefahamiana? Au mtu katoa tu pesa hizi, maana yake nini? Kwa pesa zafanywa nini? Chukua. Kwa hivyo anazungumza neno moja tu. Sasa we fahamu hapa kitendo gani, halafu kikadirie. Mimi kwa mfano nimevua kofia nimeweka hapa, halafu nataka kwenda zangu. Shekhe, kofia hiyo maana yake nini? Umesahau kofia yako, ichukue uondoke nayo. Yote hajasema, mbua kofia tu. Yule anajua, yule tunaweza tukamwambia zipu. Tukikwambia zipu maana yake nini? Asante bwana Selemani, iko wazi kabisa, ifunge. Asante, jazakallahu khairan. Hii ndio kazi kubwa ya kukadiria. Fafahamu waqis, fahamu halafu kadirie wewe kitendo gani hapa. Tumeelewana vizuri hapa? Fafahamu waqis. Utaambia litalibi, mwanafunzi, khillan barra, rafiki mwema, yani chagua rafiki. Ehe. Dunaka bishran wa alaika amra, achana na Bishr, shikamana na Amr. Achana na Bishr, shikamana na Amr. Watu wawili hao. Manake achana na Bishri, usifanye naye urafiki. Shikamana na Amri, fanya naye urafiki. Sasa haya unakadiria wewe, hii ni mitindo ya kusema katika lugha ya Kiarabu. Huo ndo ighra, unamchochea au unamhamasisha. Kwa hivyo unaikadiria sentence gani pale. Hatari kweli kweli. Yuko na mzee mmoja alikuwa hapendi watu kunyoa ndevu. Sasa alikuwa mwalimu wetu, ukinyoa ndevu ukifika, siku hizi viwembe shilingi ngapi? Anakuuliza. Akikuuliza siku hizi viwembe shilingi ngapi, usikurupuke kumjibu bei ya kiwembe. Maana yake anakuambia unapenda sana wewe kunyoa ndevu eh? Afafahamu waqis. Fahamu ukadirie anachosema. Anakata maneno tu eh? Haya, twende. Na mwisho tunamaliza beti mbili za mwisho ili tupate kuswali. At-tahdhiru, kutahadharisha. Kutahadharisha. Unamtahadharisha mtu eh? Nayo ni kama ile ighra.
Ni milango miwili inaingiliana, yote ni kukadiria kitendo. Watansibu lisma alladhi tukarriruhu, na utalitia fatha jina ambalo unalirudia rudia. An iwadhi lfili, kwa badala ya kitendo alladhi la tudhhiruhu, ambacho hukidhihirishi. Lakini kwenye kuzisoma anaweka sekna, watansibu lisma alladhi tukarriruhu an iwadhi lfili alladhi la tudhhiruhu, Utalitia nasbu fatha jina ambalo unalirudia rudia, ndo kukariri, manake kurudia rudia. Ingawa kule kwenu nyinyi bara mmesema kukariri ni kuhifadhi. Kakariri Qurani yote, manake kaihifadhi Qurani yote. Sisi tunasema hapana, kaihifadhi. Kukariri ni kurudia rudia, na ni kweli, ili yaihifadhi lazima isome na kuirudia na kuirudia na kuirudia, ndio aihifadhi. Sasa je, mmechukua kile kitendo alichokifanya mpaka akaihifadhi? Sisi tumetaja lengo, kaihifadhi, sio kaikariri. Tunasema Kiswahili Zanzibar na bara, lakini kuna maeneo tunapishana. Tumefahamiana eh? Mimi kwa sababu nimekaa kule zaidi ya miaka 10 mfululizo, achilia mbali kwenda na kurudi. Kwa hivyo kuna sehemu akisema najua akakusudia hivi, lakini si hatusemi hivi. Sisi tunasema hivi. Sisi tunasema ameihifadhi, sema kakariri. Watansibu lisma alladhi tukarriru, na utalitia nasbu jina ambalo unalirudia rudia. Anaiwadhi lfiili, kwa badala ya kitendo alladhi la tudhhiru, ambacho ukidhihirishi. Mithla maqali alkhatib alawahi, mfano wa maneno ya mtoa hutuba mwenye kuogopesha watu, mwenye kuwatia watu hofu. Allah Allah ibadallah, ay ittaqullaha ittaqullaha ya ibadallahi. Allah Allah, lafdhul jalalati maf'ulun mansubun bifi'lin mahdhufin taqdiruhu ittaqu llaha. Allah Allah ibadallah. Anawatahadharisha, lakini mcheni Mungu, mcheni Mungu enyi waja wa Mwenyezi Mungu. Kwa milango hii miwili, tahdhiri na ighra, zote lazima ukadirie kitendo kwamba hawa wanakuwa ni mafulu mbili fi'li mahdhufin, wanakuwa ni watendewa wa kitendo kilichoondolewa. Kadirio lake ni nini? Sasa fafahamu waqis. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.